بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله الكرام. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأدخلنا برحمتك في عبادك العابدين، وأدخلنا برحمتك في عبادك المتقين المستغفرين آناء الليل وأطراف النهار، واجعلنا من الذين أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة يا أرحم الراحمين. Baada kumsala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani habibu wetu, kipenzi chetu, shafiu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kumwomba Allah jalla fi'ala, semeni amin, kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya Kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina wal akhirina fi firdausi ala, atukutanishe tuseme pamoja Waislamu amin amin ya rabbal alamin. Katika muhadhara wa leo, katika mihadhara muhimu kabisa kabisa, ndugu yangu Muislamu, ni muhimu sana kwanza uutilie umuhimu muhadhara huu, kwa sababu utakufungulia milango mingi ya kupata thawabu katika wakati unapoisoma Qur'ani, na labda utaposikiliza mada ya leo utasema laiti mada hii ningeisikiliza muda mrefu nyuma au kabla Ramadhani haijaingia. Kwa sababu tunaposoma kitabu cha Allah, ndugu zangu Waislamu, kuna mengi ya kuyajua, kuna mengi ya kuyafahamu, kuna mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Kama tutayajua basi tutafarijika sana, na sababu ni kwamba hayo tutayajua, kama haya tutayajua leo, ni mengi sana ambayo yatakupatia milima ya thawabu kama wewe utayazingatia na insha Allahu taala ukaanza kuyafanyia kazi. Kwa hivyo ni muhimu sana, muhimu sana tena Muislamu. Kwanza kabisa narudia tena, mada ya leo ni mada muhimu sana. Muda mrefu katika maisha yetu tumesoma kitabu cha Allah, tumehitimu misahafu baada ya misahafu, tumesoma majuzu baada ya majuzu, visa vya Qur'ani, visa vya mitume tukazingatia. Lakini tuzungumzie leo kwa upande mmoja wa kijanja kidogo katika kuzikusanya zile nia nyingi wakati unafanya amali moja. Na nasema kama tutapozungumzia habari za kitabu cha Allah katika muhadhara wa leo, wewe hebu jaribu liambatanishe hili utakalosikia leo na amali yoyote ile utakayoifanya katika maisha yako, kama ni saum, kama ni zaka, kama ni hili, kama ni lile. Hebu angalia kama ingekuwa kuna anwani nyingine ya mada hii, basi ningeita ujanja katika kutafuta nia, au ujanja wa nia katika kutafuta thawabu. Ujanja wa nia katika kutafuta thawabu katika amali moja. Wewe kwa mfano tunakupa, unapotoa sadaka yako kwa sababu ya kumfariji yule maskini au kumsaidia au kumtolea matatizo aliyokuwa anayo, labda unaweza kuweka nia ya kumtoa sadaka ili upate thawabu. Nia ya pili, kumtoa katika majanga yaliyomkuta bila wewe kuyajua, bila yeye kukutajia. Nia ya pili hiyo. Nia ya tatu ni utangazaji wa dini, wakati watu wanakuona unatoa sadaka, ukawa wewe ni mfano wa wale ambao labda wameghafilishwa na dunia katika utoaji. Angalia nia ngapi, na unaweza ukahesabu nia nyingi katika amali hii moja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislam, alishasema innamal a'malu binniyati, mtu hulipwa ile amali ambayo anaileta kufuatana na nia aliyoiweka. Sasa wewe kwa nini ujinyime, uwe mchoyo wa nafsi yako au kwa nafsi yako katika kuzipata zile thawabu nyingi wakati unafanya amali moja? Na leo insha Allahu Taala, njoni ndugu zangu Waislamu katika mwezi wa Qur'ani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua baina sairi shuhur, baina ya miezi mingi katika mwaka mzima, akauchagua mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe ni mwezi wa Qur'ani na mwezi ambao ameshusha meseji yake iwe ni Qur'ani ambayo itakayosoma mpaka siku ya Kiyama. Taban muhadhara huu sintozungumzia labda kusema watu wakafahamu kwamba unahusu Ramadhani peke yake, bali utaposoma Qur'ani katika mwaka mzima kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, yatakayosemwa katika muhadhara huu ni mambo ambayo yatahusu mwaka mzima, popote pale utakaposoma Qur'ani kwa njia ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukadiria. Sasa vipi wakati tunasoma Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, tutaweza kukusanya nia nyingi katika usomaji wetu wa Qur'ani, hata kama ikiwa unasoma ukurasa mmoja? Swali muhimu la kumuuliza kila Muislamu, nia yako ni ipi unaposoma Qur'ani? Labda wewe utaniambia nipate kujua Allah ananiamrisha nini, ni nzuri. Allah ananikataza nini, pia nzuri, kwa sababu nipate thawabu. Naam, zote hizi ni nia nzuri kabisa, lakini utakuwa bado una nia mbili, tatu, nne, tano, sana sana, labda utazitaja au utazozikumbuka katika wakati ambao unajibu swali. Lakini nataka nikuamshe, nataka nikufungue kidogo akili upate kujua nia ngapi ambazo sisi Waislamu leo tunazipoteza katika wakati unafanya amali ile ile uliyokuwa ukiweka nia 3, 4, 5, uweke nia zaidi ya 15 au 13. Angalia nia ngapi hizo? Nasema 13. Na unaweza mwenyewe wakati utasikia nia hizi ukaweka nia au ukagundua kwamba shekhe pale kasahau, mimi nitaongeza nia hii na hii na hii. Kama shehe kasema 15, mimi naona kama hapa nitapata nia 16, 20, 30. Kwa hivyo nitakuwa nimekufungulia mlango wa kuweza wewe mwenyewe kuendeleza ule ujanja, na nakuomba kama vile sijakubakhilia kupata haya, utapopata nia nyingine ambayo sijaitaja mimi katika mada yangu, na kwamba uje uniambie shekhe pale ulisahau hivi na hivi na lile, na mimi vile vile nitafarijika kupata mawaidha kutoka kwako. Kwa hiyo tumesema ndugu zangu Waislamu, nia yako ni ipi wakati unasoma kitabu cha Allah? Na tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuingie vizuri katika mada, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika amali ya mtu yoyote ule hulipwa kulingana na ile nia aliyonuia wakati anaifanya ile amali. Na tukiangalia kwanza kabisa maisha ya sahaba walipokuwa wakipokea Qur'ani kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, ana kwa ana. Taban tunajua kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walisikia Qur'ani kutoka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa na namna ya upokeaji wa zile aya. Walikuwa wakisoma aya 10 wakazielewa, wakazifahamu, wakazifanyia kazi, wakajua makatazo yake, wakajua amri zake. Baada ya kuwa wamezielewa tafsiri yake, wanaanza kuzipractice kuwa ni vitendo katika maisha yao. Hivi ndivyo walikuwa masahaba, hawahami aya 10 hadi zile 10 za mwanzo, kwanza wametekeleza kila kinachohusu hizo 10. Kwa hiyo wakaishi namna hii, ndugu zangu Waislamu. Kisha baada hapo wanahamia zile 10 ambazo zifuatazo. Sisi leo mushkila wetu ni kwamba tunasoma msahafu baada ya msahafu, aya baada ya aya, ukurasa baada ya ukurasa, lakini uzingatiaji kidogo unakuwa upo. Na mojawapo katika mazingatio makubwa ni kukusanya nia nyingi katika usomaji wetu au wakati tunasoma kitabu cha Allah. Maulama, ndugu za Uislamu, arabbaniyun waliokuwa wamekurubiana kidogo na sahaba, walikuwa waliochukua elimu kwa vinywa vya masahaba vile vile walibahatika kuishi maisha yale ambayo waliishi masahaba, ndio maana wakaitwa alulama au attabiina arrabbani. Walikuwa wakiishi kimungu kabisa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyowataka waishi katika utekelezaji wa amri zake na kukataa makatazo yake kama alivyotaka subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, walikuwa wajanja katika jambo la nia, wajanja sana katika jambo la nia. Ndio maana wakakithirisha nia nyingi katika amali moja kabisa. Na katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, anasema kwanza Ibn Kathir, hebu tusikie maneno ya Ibn Kathir, wa sallu ala Muhammad. Anasema an-niyatu ablaghu min al-amal, nia ina kiwango kikubwa kuliko ile amali.
Ndio maana katika hadithi kwanza Mtume anasema niyatul mu'mini khairun min amali, nia ya muumini ni bora kuliko amali. Ile nia ile ambayo ameiweka, huenda wewe ukaweka nia, tena nia ya nguvu kabisa ya kufanya kitendo fulani, lakini ukakatazwa na katazo fulani kulifikia lile jambo au kulifanya. Wallahi ewe Muislam, jua utamu wa dini yako ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kama utakuwa mkweli katika ikhlasi yako katika ile nia, basi Allah atakuandikia katika daftari lako siku ya Kiyama, utakuta ile amali ambayo haujaifanya wala haukwenda kule ili uitekeleze, Allah ameandika kama ni amali ambayo uliyoifanya na wewe haukufika wala haukuifanya, basi tu uliweka akilini kwamba mimi nilikuwa na nia ya kwenda jihadi, ya kwenda kusaidia maskini, ya kwenda kutoa darsa, ya kwenda na kwenda kumwamkia mama kwa sababu ya silatu raham, kuunganisha undugu, lakini ikaja kitu kikakukataza usifike kule, gari haikupitia, mtoto kaugua, wewe ukawa huku haupo, huku haupo, mtoto na mama unamtaka. Kwa hiyo Allah siku ya Kiyama anakwambia, au utakuta katika daftari lako siku ya Kiyama kwamba ulimtembelea mama, jihadi ulikwenda, undugu uliunganisha na lakini hukuwahi hata kufika. Ndio maana hata Mtume alikuwa akibashiria sahaba zake walipokuwa wapo katika jihad, alikuwa anawaambia kabisa kwamba kuna baadhi ya sahaba zangu wapo Madina lakini wapo na sisi. Mmenifahamu? Wamebaki wapi? Madina, lakini wapo na sisi kwa nia zao. Kuna katazo limewakataza wasifike na sisi, lakini Allah anawaandikia jihadi. Kwa hiyo angalia ujanja katika utafutaji wa thawabu kwa kutumia njia ya nia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nia zetu lazima tuzitengeneze, na sio katika Qur'ani tu, katika kila amali ambazo Allah jalla fi'ala atujalia tuzitekeleze katika maisha yetu. Allahumma ahsin a'malana wa ahsin khawatimana, semeni amin. Ama ndugu zangu Waislamu, na kuhusu Qur'ani, kwanza kabisa kitabu cha Allah ndugu zangu Waislamu lazima tukisome, tukizingatie. Allah anasema nini? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kwa nini hawazingatii Qur'ani hao? Au nyoyo zao zimepigwa kufuli, kwa hivyo Qur'ani haingii tena. Kwa hivyo kwanza tuzingatie kitabu cha Allah, penye makatazo tukatazike, penye amri tufuate amri, tuone Allah tuagiza nini katika kila aya. Na jambo la kwanza kabisa, atakayesoma Qur'ani kwa muradi wa Allah kama alivyotaka Allah, warattilhu tartila, akaisoma kwa kuzingatia na kila kitu, basi Qur'ani hii tena muhimu, Qur'ani ikawa ni vitendo vyenye kutendeka katika maisha yake, akatafsiri aya kuwa ni amali ambazo zinaonekana katika maisha yake, kama alivyokuwa Mtume, kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'ani yenye kutembea katika ardhi. Sasa hiyo Qur'ani, atakayesoma Qur'ani kwa namna hii, kwa mpangilio huu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajaalia kuwa na mtetezi atakayemtetea siku ya Kiyama, naye ni kitabu cha Allah. Ina maana Qur'ani itakuja kumtetea msomaji wa aina hii, yule ambaye atekeleza amri za Allah katika kitabu chake, basi Qur'ani itakuwa ni mtetezi, itamtetea. Kwa hivyo unaposoma Qur'ani, nia ya kwanza, kwa sababu utengeneze akhira yako, ijalie Qur'ani au weka nia ya nguvu, nasoma Qur'ani kwa sababu ije kunitetea siku ya Kiyama, iwe ni hoja waziwazi ya kuniokoa na kunisalimisha na adhabu na ghadhabu za Allah. Hiyo ni nia muhimu kabisa ndugu zangu Waislamu katika nia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa wazi wazi anasema, iqra'u al-Qur'ana, someni kitabu cha Allah, someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi, kwa hiyo itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni mtetezi ya mwenye kuisoma siku ya Kiyama. Isomeni Qur'an, itakuja kumtetea msomaji siku ya Kiyama. Duniani unapata raha, kwa sababu ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kama tutavyoelewa mwisho wa mada, ndugu zangu Waislamu, nia nyingine katika nia za kuisoma Qur'an ni kutuliza nyoyo zetu wakati tunaisoma. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa na kufungulia mlango, Ni kwamba isome Qur'ani wewe siku ya Kiyama, katika wakati watu wamezamishwa na jasho zao, wapo katika ahwal, katika hali ngumu ngumu. Wewe kwa sababu ulikuwa na nyiradi zako za alfajiri, nyiradi kabla hujalala, nyiradi zingine za katikati ya mchana, nyiradi zako nyingi katika Qur'an, ukawa haukubali ila katika kila mwezi angalau umehitimu msahafu mmoja, basi wewe utapata mtetezi atakayekutetea siku ya Kiyama, naye ni kitabu cha Allah au Qur'ani ambayo uliyokuwa ukiisoma. Hiyo ni nia ya kwanza kabisa. Ama nia ya pili, ndugu zangu Waislamu, ziyadatul hasanat. Na napozungumzia nia hizi 1, 2, 3, 4, 5, nakwambia usiseme nitafanya hii, nitachukua nia hii. Hapana, usinielewe hivyo. Elewa kwamba unatakiwa ukusanye nia zote utakazozisikia katika mara moja wakati unasoma Qur'an. Sijui umenielewa? Useme mimi leo taweka nia hii, kesho nia hii. Hapana, utakuwa bado umerudi yale yale ya mwanzo, hujapata faida na mada hii. Nakwambia hivi, ukipata kujua nia 50 sio 10 na ngapi hizi, basi ziweke ili upate kwa amali zako au kwa nia yako thawabu za nia 50. Mmenielewa nafikiri. Nia ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni ziyadatul hasanat, kuiongeza thawabu wakati unasoma. Sema bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ina herufi 19. Ina herufi ngapi? 19. 19 mara 10, 190. Uliposema bismillahir rahmanir rahim umepata thawabu 190. Sema bismillahir rahmanir rahim. Sema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim yenye herufi 19, piga mara 10 umepata thawabu 190. Bismillah umeisoma mara tatu, 190 mara tatu, wazid ala ma shi'ta wa kaifa shi'ta. Unajua? Kwa hivyo ziyadatul hasanat, Mtume aliposema, ndugu za Uislamu, man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah, min kitabillah, katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasana, atapata ngapi? Hasana, thawabu. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na thawabu moja Allah hulipa marudufu 10. Tena katika hadithi nyingine akasema, man qaraa harfan min kitabillahi falahu 10 hasanat. La aqulu alif lam mim harfan walakin alif harfan wa lam harfan wa mim harf. Anasema atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah, bismillahir rahmanir rahim, 19 hizo, 190. Nun 10 hizo, nuni tu, hamim 20 hizo, kaf ha ya ain sad 50 hizo. Ala, ndivyo ilivyo Sheikh, ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kathratul hasanat, kujiongeza thawabu wakati unasoma ile Qur'ani. Usisome hivi hivi, pitisha. Kurasa ngapi umesoma? 3 leo, 4? Hapana. Hebu jaribu siku moja, thubutu ukae uhesabu katika ukurasa kana kalkuleta kabisa. Mtume kasema hivi kadha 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 kadha, na mimi nazihesabu herufi za ukurasa mmoja, ta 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 2 3 4 5, piga tatu alama ta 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 ta, jumlisha, kuweka sawa sawa, uone itakupa himma. Kumbe du, mathawabu tele yote haya na yapata kwa usomaji wangu wa ukurasa mmoja. Itakupa himma, itakushajiisha ya kuendelea kusoma kitabu cha Allah zaidi na zaidi. Kwa hiyo nia ya pili, ewe ndugu yangu Muislamu, ni kuongeza thawabu wakati wa ile Qur'an. Na kumbuka Mtume anasema, sisemi kwamba alif lam mim ni herufi moja, bali alif ni herufi peke yake, lam herufi na mim herufi. Na maana alif lam mim thawabu ngapi ewe Muislamu? 30 na sio 10 kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kuhusu nia ya tatu, ndugu zangu Waislamu, nahtasibu maa qiraatina likitabi llahi an-najata min an-nar, tunataraji kwa kisomo chetu kwamba Qur'ani Tunaposoma Qur'ani Mwenyezi Mungu atuokoe na adhabu za moto wa Jahannam. Vipi inakuwa hii ndugu yangu Muislamu? Mtume anasema ndugu yangu Muislamu katika hadithi, law jumia alqur'ana fi ihabin lam yahriquhu Allahu bin-nar, ikikusanya Qur'ani katika ngozi ya binadamu, ina maana wewe umekusanya ndani ya mwili wako, mnanifahamu? Itapokusanyika Qur'ani katika ngozi ya mmoja wenu, basi Mwenyezi Mungu hatoichoma na moto ngozi hiyo. Ina maana mtu wake hatoingia motoni. Angalia, wakati nasoma kitabu cha Allah, wakati nasumbuliwa, huenda labda ikawa Qur'ani inakusumbua wakati wa kusoma. Ewe ambaye haujui kuisoma Qur'ani kwa Kiarabu au inakusumbua wakati wa kusoma, lazima ujue kwamba Mtume ametufundisha kwamba atakayesoma Qur'ani akiwa ni mjuzi, mwenye tamkini, mwenye kuielewa vizuri, ni kusoma vizuri, basi anapata thawabu mara moja. Ama yule anayesumbuliwa wakati wa kuisoma Qur'ani, hajui hapa inasomaje, lakini anajitahidi kuleta usawa kwa vile atakavyoweza, huyu ana thawabu mara mbili kuliko yule anayejua. Kwa hivyo yule ambaye anayesumbuliwa Qur'ani ana hadhi kubwa zaidi, lakini na kuomba jitahidi vile vile ujifunze namna ya kusoma Qur'ani sawa sawa, lakini usiseme mimi sijui kusoma Qur'ani. Wallahi kuna baadhi ya Waislamu ambao hata kuisoma Qur'ani bado tabu kwao, kwa sababu hawakusoma utotoni. Kwa hivyo wanaona kwamba wao labda tuisome hivyo hivyo ilivyo na tusome tafsiri. Hawa ni watu wazuri sana, kwa sababu wao wanataka kuelewa message ya kutoka kwa Allah, anatuagiza nini, anatukataza nini. Wanapata thawabu hawa ndugu zangu Waislamu. Na yule ambaye anaisoma Qur'ani bila kuielewa asihisi vibaya. Lugha ya Qur'ani lugha ya watafsiri, ndugu zangu Waislamu. Mtume anasema hivi, man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma sio sharti aielewe. Ni vizuri kuelewa ndugu zangu Waislamu, lakini Allah anatupa thawabu kwa kusoma kwetu kwanza, kusoma tu kitabu cha Allah. Man qaraa, atakayesoma, ni ofa tumepewa kuisoma tu Qur'ani. Ewe Mswahili, ewe Mzungu, ewe Mhindi ambaye uelewe Qur'ani, kwa kusoma tu Qur'ani unapata thawabu. Lakini kuelewa ni muhimu. Kama unajua Kiswahili, tafuta tafsiri ya Kiswahili upate kuelewa Allah anakuagiza nini na anakukataza nini. Kwa hiyo nia muhimu katika nia, ndugu zangu Waislamu, ni wakati wa soma Qur'ani ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge, akuepushe mbali na adhabu na ghadhabu zake, hasatan ghadhabu za au adhabu za moto wa Jahannam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikikusanya kwenye ngozi, basi Allah hatoichoma na moto. Tumeelewa? Ama nia ya nne, ndugu zangu Waislamu, nyoyo zinauawa. Watu wangapi mili yao ni makaburi? Wa ajsaduhum qabla alquburi quburu, mili yao ni makaburi kabla ya makaburi asli, kwa sababu mili yao imezime au zimezikwa ndani yake nyoyo zilizokufa, hazizingatii Qur'ani. Mazuri yaliyo nje ya nyoyo hayaingii ndani yake, mabaya yaliyomo ndani ya moyo hayatoki, au anabaki mabaya daima. Qur'ani haingii, na hakuna kibaya kama Allah aupige muhuri moyo wako, iwe kibaya hakitoki na kizuri hakiingii tena, ubaki mbaya daima. Naudhu billahi min khudhati min amin. Kwa hivyo jua kwamba Qur'ani inausafisha moyo, na nia ambayo unatakiwa uiweke ewe Muislamu, an tahtasiba biqira'atika likitabillah imarat alqulub, kuzijenga hizi nyoyo, kuzirudisha katika maumbile asli, kuzirudisha katika usawa ambao anautaka Allah. Tena muhimu zaidi, kurudisha uhai wa moyo baada ya kufa. Nyoyo zinakufa ndugu zangu Waislamu, na sababu ya kufa kwa moyo ni vile vitu vya madhambi, dhambi baada ya dhambi baada ya dhambi. Kwa hiyo moyo unafika wakati unakufa. Mawaidha kama vile unazungumza na ukuta, kama ukuta ukielewa, na ukuta unaelewa kuliko wengine wasioelewa. Kwa hivyo wewe moyo Wako haukubali mawaidha ya aina yoyote ile. Kwa hivyo jambo muhimu kabisa ndugu zangu Waislamu ni kwamba Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, arrajulu alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharib. Sikiliza, mtu ambaye hana lolote au chochote katika kitabu cha Allah, hajahifadhi lolote. Ndio maana baadhi yao wanatuuliza maswali, shekhe, hatujahifadhi sisi Qur'ani na tunatamani kusoma sura ndefu ndefu katika sala zetu. Je, ipo ruhusa hiyo? Ama katika faridha hakuna hiyo, ndugu zangu Waislamu. Katika faridha hamna kabisa, ikiwa kuna baadhi ya maulama wameitoa ruhusa ya mbali katika wakati wa nafila. Lakini turudi ndugu zangu Waislamu, nguzo ya sala ni unyenyekevu ndani yake, na anaishika kitabu na kufungua, huyu ameshakuwa na harakati ambazo zinazuia ule unyenyekevu. Mara akafungua, labda huenda masafi kamaanguka au kurasa aliyokafungua. Unajua wakati ufungua kurasa ukafungua mbili tatu au tatu nne, una habari. Kwa hiyo ukasema sio aya, ukaanza kurudia, unacheza upo hapa na kibla ikiwa huko huku, mmenifahamu? Lakini kwa hiyo ni kitu ambacho kinakushughulisha wakati wa sala, na nakwambia hivi, nguzo muhimu katika nguzo ili sala yako itimie iende sawa ni unyenyekevu ndani yake. Kwa hivyo al-aula tarku dhalik, ilikuwa bora zaidi ni kuachana na kushika msahafu wakati wa kusali. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hivyo kujenga nyoyo, ndugu zangu Waislamu, ni ya muhimu kabisa. Arrajul alladhi laysa fi jawfi shay'un min alquran kalbayti alkharib. La ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye hakuna lolote au chochote katika moyo wake, hana Qur'ani katika moyo wake, ni sawasawa na jumba bovu, jumba bovu, jumba liloharibika, albaiti alkharib, nyumba mbovu, nyumba gofu, au kama ligofu hivi. Unaangalia hapa kuna kasri na hapa kuna ligofu. Kasri ndio ule moyo uliokuwa na Qur'ani, ama ili gofu gofu ili ambalo huku tobo kule hivi kule huku mvua zinaingia, wewe ambaye hauna chochote katika Qur'ani katika moyo wako ni sawa sawa na jumba lililokuwa. Kwa hiyo kwanza kabisa nia ya nne katika nia muhimu ni kwamba unaposoma kitabu cha Allah weka nia kwamba mimi nasoma kitabu cha Allah kwa sababu ya kujenga moyo wako, kuhuisha. Tuhumu nafsi yako daima, ewe Muislamu, usijipe daraja fulani ukasema mimi sio wale aliyowataja shekhe. Wewe unahitajia. Jamani, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, Mtume ambaye alishasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yaliyochelewa. Lakini huyu nani huyu, ili aje aombe katika dua zake, Allahumma inni as'aluka husnul khatima, ili aje katika siku yake moja afanye istighfar zaidi ya 100, aje ahesabiwe katika kikao kimoja zaidi ya istighfar 70. Nani huyu? Kumbe kutukuza na Allah katika surat Al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina, na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu ameshakusamehe madhambi yake yote, hayakumkataza kufanya qiyam. Bi Aisha anamuuliza, hivi kwa nini qiyamu yote hii na wewe umeshasamehewa? Akasema, afala akuna abdan shakura, kwa nini sio mja wa Allah mwenye kushukuru? Kwa hivyo pamoja na utukufu wake hakuacha amali, ndugu zangu Waislamu. Na wewe usije ukahesabu na kujivuna kwamba nimekwenda Makka, nimekwenda Madina, umra kadha, sadaka kadha, nimejenga kadha, nimefanya hivi visima, nimelea yatima, la sema bado sijafanya lolote. Wallahi utafanya mengi, utatoka na mengi katika maisha yako. Hadi leo bado sijafanya lolote, ndo naanza alif. Izitapokuwa amali zako hadi leo ndiyo kwanza nafikiria kwanza, na muombe Allah atakabali iliyopita, semeni amin. Ama ndugu zangu Waislamu, nia ya tano ili tupate kumaliza, uweke nia wakati unasoma kitabu cha Allah, unapopitia kila aya, kila aya weka nia kwamba nataka kujua Allah ananiagiza nini, na huu ni utekelezaji wa amri katika kila aya. Ina maana wewe katika sura 114 katika aya zaidi ya 4000 utapata katika kila aya thawabu. Thawabu sio za usomaji wa zile herufi, thawabu za kwamba mimi najitahidi kuelewa maana, najitahidi kuelewa amri Na makatazo katika kila aya. Kusumbuliwa huko unapata katika kila aya, bali kila neno thawabu. Mnanifahamu? Lakini ndugu zangu Waislamu, mmeona ujanja kutafuta thawabu katika amali moja zinakuwaje? Kwetu wajanja, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba anakuja siku ya Kiyama mtu wa Qur'an. Nani huyu ndugu zangu Waislamu? Mtu wa Qur'an sio mtu yote yule, sio yule ambaye aliyechukua Qur'ani akapambia, akanunua Qur'ani ya crystal, akanunua Qur'ani gamba lake la diamond au la dhahabu, akaitundika pale sebleni au katika majlis ya nyumbani, ikawa watu kila wakiingia, mashaallah, msahafu ule bana, mashaallah, mashaallah, msahafu ule, mashaallah. Ndio maana nyoyo zinakufa katika wakati msahafu uko hai sebleni, nyoyo zinakufa katika nyumba hiyo hiyo imejaa pale, mashallah. Ukiangalia kuta za nyumba pale kuna aya wa'tasimu bihablillahi jami'an, huku wala taqrabu sijui nini, huku sijui, subhanallah. Utakuta baadhi ya madhambi yaliyotajwa katika hizo aya zilizo, na wengine hadha min fadli rabbi, wanasahau liyabluwani aashkur am akfur. Kuta katundika pale nje ya nyumba yake, ya kasri lake, ya villa lake, hii ni katika fadhila za Allah. Wanasahau kukamilisha aya liyabluwani apate kunipa mtihani, nitashukuru au nitakufuru. Ndani humo utakuta unamkufuru Allah kwa israfu ya vyakula, kwa machaneli machafu machafu. Kwa hivyo kumbe liyabluwani hawana habari, hadha min fadli rabbi bwana. Fadli rabbi, hujui kama unapata mtihani. Fadhila za Allah naam, lakini umepewa fadhila ili upate mtihani. Cheo, ufalme, mulki aliyoipata Nabii Suleiman alisema hadha min fadli rabbi, akakamilisha aya, hakunyamazia hapo, akasema nini? Liyabluwani aashkur am akfur. Mmefahamu? Kwa hivyo Allah anatupima ili tutashukuru au tutamkufuru katika kila neema, katika neema alizokuwa ametupa. Kwa hivyo nia muhimu kabisa ni kwamba wewe weka nia wakati unasoma kitabu cha Allah, ni kwamba unasoma ili uwe katika watu wa Qur'an. Mtume anasema katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, yuqalu liqari'i alquran. Kwanza kabisa, samahani, nimesema nia ya kabla hiyo, samahani nisije ikawachanganya. Nimesema kwamba mtu unatafuta utekelezaji wa kila aya, ndio tulimalizia hapo. Sasa katika hilo Mtume anasema, ndugu zangu Waislamu, yuqalu liqari'i alquran, ataambiwa siku ya Kiyama msomaji wa kitabu cha Allah, iqra warattil, soma upande juu, soma upande juu. Ina maana upande daraja za juu, daraja baada ya daraja baada ya daraja. Kwa nini? Kama kunta tatluhu fi dunya, kama vile ulivyokuwa ukisoma wapi? Duniani. Fa inna manzilatuka inda akhir ayatin tatluha, anawambia hivi, kweni makazi yako au cheo chako ni kwenye aya ya mwisho ulio utakayoisoma. Ina maana aliyekuwa anaisoma Qur'ani duniani ataisoma tena wapi? Qiyamani. Mnanielewa ndugu zangu Waislamu? Weka nia kwamba mimi nasoma kitabu cha Allah ili nipate nini? Kuinuliwa daraja baada ya daraja qiyamani. Pili, hapo hapo tupo bado hatujaondoka, nisome Qur'ani duniani ili nije kuisoma wapi? Kiyama. Umeona ndugu zangu Waislamu, thawabu ngapi tunazipoteza? Mimi mwenyewe wakati naandaa mada, kuna baadhi ya maneno Allah ananifungulia sasa hivi, sikutegemea kama nitayasema, yanakuja hapa hapa. Ni Allah tu ataka niyaseme kama alivyopanga mada hii itakuwaje, jalla fi ula. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, soma Qur'ani ili uisome qiyamani na upate thawabu za kuambiwa soma kama ulivyokuwa ukiisoma duniani. Cheo chako kipo katika aya mwisho utakayo isoma. Nia ya sita, ndugu zangu Waislamu, wewe unasumbuliwa na hili na lile, mauzauza, matatizo, balaa, mara hiki mara kile, mtoto mara hivi, sijui ndugu yangu mara hivi, sijui deni, mme wangu, mke wangu, ya subhanallah. Na sababu huenda ikawa tiba ya yote, ponyo ya yote haya yapo katika kitabu cha Allah. Lakini crystal sebleni ndio mushkila, ni lauha nyumbani. Unajua picha hii ya Qur'ani nimenunua nilipokuwa Naxo, Ni wapi? Unajua bei yake mashallah, bei yake shekhe, mbona haipo moyoni? Mbona haikufai lolote? Hata ikiwa bei yake mamilioni. Qur'ani herufi zake zimeandikwa kwa thawabu, kwa dhahabu shekhe, wewe hujapata faida nayo. Nyumbani mtoto mara hivi mara mauzauza, jana nimeota jinamizi na nije karibu nitakufa shekhe, haujapata faida na kitabu cha Allah. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani haipo katika vitendo, ipo ukutani. Mnafahamu ndugu zangu Waislamu? Sasa nahtasibu inda qira'atina likitabillah shifau abdanina wa qulubina. Tunasoma kitabu cha Allah ili tupate ponyo, tupate tiba ya maradhi yaliyotufika, matatizo, mauzauza katika nyumba. Mtume anasema innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara la yaqrabuhu shaytan, nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul Baqara haisogelewi, sio anajaribu, haisogelewi na shaitani. Mauzauza atakuja wapi? Balaa itatoka wapi ikiwa haisogelei kwa mbali tu? Akumbuke kuna mwalimu mmoja ambaye katika walimu wetu wa Qur'ani alikuwa anasema hivi, akiwa Allahu a'lam, alikuwa na tafsiri yake anasema, najua wanafunzi kwamba nyumba ambayo inaisoma Surat al-Baqara, Mtume kasema kwamba sheitani asogelei. Mnajua sheitani akitaka kuisogelea ile nyumba anaona nini? Anaona kama nyumba imetibuka moto hivi, anaiogopa. Kwa sheitani mwenyewe anaona kama imewaka moto kwa mbali, kwa hiyo haisogelei kabisa sheitani, kama alivyosema mwalimu wangu Allah irahmu, alishafariki. Sasa ndugu zangu Waislamu, nahtasib tunaposoma kitabu cha Allah kwamba itupatie shifa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, tunateremsha katika Qur'ani yaliyo ni shifa, yaliyo nini? Ni tiba wa rahma na rehma, shifa wa rahma. Nasoma Qur'ani wakati nasoma, kwa sababu kitabu cha Allah chote ni shifa. Kitabu cha Allah kuanzia bismi hadi nasi ya mwisho chote ni shifa, kwa sababu hakuna dhikri iliyokuwa nzuri kama kitabu cha Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha dhikri, nayo ni Qur'an. Na nakwambia hivi, hakuna dhikri nzuri kama maneno ya Allah. Kwa hivyo unapokuwa unafanya dhikri ya kusoma kitabu cha Allah, hakuna mauzauza, hakuna balaa itakalofika. Ndio maana wakati tunasoma Qur'ani tunasoma ili itupatie shifa. Naam, katika kitabu cha Allah kuna aya ambazo zinaitwa ayatu shifa, aya za ponyo, aya za tiba. Naam, zipo, lakini qul huwa shifa, sema hii ni shifa, ina maana yote kitabu chote. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya aya ambazo zimejaribiwa na wanaojaribu tiba ya Qur'ani. Anakuambia mtu, au hata kuna baadhi ya maswali tunatumiwa tukiwa ni wahadhiri wenu na tukiyapeleka kwa mashekhe wetu. Asema mtu, shekhe, nimeenda kwa mwalimu ambaye anatibu kwa Qur'ani. Umehakikisha? Naam, na ni mwalimu ambaye anatibu kwa Qur'ani, mkweli, sio tapeli. Mfahamu? Ameniambia kwamba sura kadha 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 inatibu haya maradhi nilionayo. Hata wewe unaulizwa unashangaa, mbona sura hii? Basi inakuijia katika fikra, subhanallah, Qur'ani yote ni tiba. Na nakwambia hivi, kuna baadhi ya aya ambazo zinaitwa almujarrabat, zilizojaribiwa na wajuzi wa kutibu kwa Qur'ani, wakaona kwamba kipande katika sura, kipande hiki katika sura hii, au aya hizi katika sura hii, au sura hii nzima inatibu kadha na kadha. Wamejaribu na it works, inafanya kazi vizuri. Mmefahamu? Kwa hivyo kuna baadhi ya sura usije ukashangaa kuwa unaona kuwa zimejaribiwa na wenye kutibu kwa Qur'ani na zikathibitisha kwamba zinafanya kazi vizuri katika upande. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Allah, someni kwamba tunajifanyia ruqya sisi wenyewe. Mmenifahamu? Tunafanyia ruqya, tunajifanyia ruqya sharia katika Wakati tunasoma kitabu cha Allah. Ama nia ya saba, ndugu zangu Waislamu, maisha ya dunia haya, ndugu zangu Waislamu, mara yanatupeleka juu, unajua namna kama sisi, mara chini, mara unajiona la nani duniani mwenye balaa kama mimi jamani. Ikiwa kuna mtu atachukua kombe la dunia la mabalaa, basi ni mimi. Unajiona kwamba lo, mimi basi. Wewe Allah anaweza kupa mtihani akakuletea mtu ukasema nini mimi nini mimi mbele yangu mimi si lolote, si chochote, eti mimi nalia usiku silali, hebu niweze kulala kwa mwenzangu ana mara 10 kuliko mimi. Haki ya Mungu, msimamisha mtu karibu yako, utasikia balaa lake, yani linakutoa mvi mbili pale pale. Unasema mimi nina hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli sio kweli, ndugu zangu Waislamu? Ndio maana wakasema Mtume akatufundisha, ndugu zangu Waislamu, waoneni waliokuwa chini yenu, msione waliokuwa juu, kwani mtakuja kukufuru neema. Yani ina maana gani? Ina maana wewe hebu muone yule ambaye ana balaa zaidi yako. Wewe umefiwa na mtoto mmoja, yule kafiwa na wanne. Katika wakati wewe unafunga saumu shwari bila hili bila lile. Angalia Gaza leo, Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Waislamu. Na tutaomba dua mahsusi leo insha Allah taala kuhusu ndugu zetu Falastini, ndugu zetu wa Gaza, Mwenyezi Mungu alete nusra zake, semeni amin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, balaa zote hizi nimesema kabla kidogo kwamba hakuna dhikri nzuri kama kitabu cha Allah, ndiyo sio? Sasa wewe wakati unasoma kitabu cha Allah upo katika dhikri yenyewe ambayo ni dhikri bora kuliko zote, ndiyo sio? Sasa Allah katika kitabu hicho hicho anakwambia hivi, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, alipofiwa na ami yake Abi Talib, alipofiwa katika mwaka huo huo na mkewe kipenzi chake Bi Khadija, Allah alimliwaza kwa kumshushia surati Yusuf. Alimliwaza, alimkhafifishia, alimpunguzia huzuni zake na majonzi yake kwa kumshushia aya zenye kusomwa. Ina maana ukisoma surati Yusuf, baadhi yao wakasema kwa sababu surati Yusuf iliteremshwa katika amul husni, mwaka wa huzuni, ni nzuri mtu aisome wakati wa huzuni zake. Allah atamkhafifishia kama alivyomkhafifishia nani? Mtume katika majanga yaliyomfika. Sasa wewe soma kitabu cha Allah ili kikuletee utulivu wa moyo. Allah anasema, ndugu zangu Waislamu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika kwa kusoma kitabu cha Allah nyoyo zinapata utulivu, nyoyo zinapata utulivu. Surat Ar-Ra'd aya 28. Kwa hiyo wewe ukiwa mwenyewe hautafakar kwamba kitabu hicho wakati nakisoma ndicho kitaniletea utulivu, basi utulivu hautokuja. Lakini ukiwa unatekeleza amri ya aya hii, basi utulivu upo njiani na utajihisi kwamba uko hafifu, tena hafifu baada ya kumaliza sadaqallahu alazim ya kisomo chako. Semeni insha Allah. Ama nia ya nane, ndugu zangu Waislamu, tunaposoma kitabu cha Allah tunasoma ili kitabu hiki kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma katika dua zake. Alikuwa anasoma hivi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وأحزاننا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم اللهم البسنا به الحلل واسكننا به الظلل، أو كما جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu za Uislamu, alikuwa anaomba dua ifuatayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uifanye Qur'an iwe ni chemchemi yenye kuleta uhai katika moyo wangu na nuru ya kifua changu na yenye kuondoa huzuni na dhiki zangu. Mifano, alikuwa anaomba hivi sallallahu alayhi wasallam, an taj'al al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa nura basari wa jala hazni au huzni wa dhahaba hammi.
Anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, uifanye Qur'ani iwe ni chemchemu ya moyo, ina maana yenye kuleta uhai wa moyo na nuru ya kifua changu na yenye kuondoa huzuni na dhiki zangu. Kwa hivyo unaposoma kitabu cha Allah, ihtasib, taraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba itakuwa ni sababu ya uhai wa moyo, nuru ya kifua, tena ya kuondoa dhiki na huzuni ulizonazo. Basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala, innamal a'malu binniyat, nia yako iliyoko ya nguvu kwamba nakiendea kitabu, umeletewa habari moja mbaya, naudhu billahi min dhalik, unakimbilia kitabu cha Allah pale pale, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa akikimbilia sala katika wakati wa majanga na misiba, alikuwa anakimbilia kitabu cha Allah kwenda kukisoma kwa sababu apate utulivu, kwa sababu dhikri bora ni kitabu cha Allah, na anapata utulivu pale anapoisoma Qur'ani. Ama katika nia muhimu kabisa, ndugu zangu Waislamu, tunakwenda vizuri au saumu kali asubuhi asubuhi leo mnapata chai ya mawaidha, chai tamtam kabisa, sukari yake semeni la ilaha illa Allah. Sasa nia nzuri kabisa ndugu zangu Waislamu, katika nia bora katika muhadhara wa leo ni kwamba nahtasibu inda qiraatina yakuna alqur'ana sababan lilhidayah. Wewe unaposoma kitabu cha Allah, kuna baadhi ya aya umezipitia na umetafsiriwa au ulisikia katika radio ya Adhana, Radio Nur, Radio Qiblatain, radio hakadha, umesikia ukapata tafsiri yake. Kwa hiyo ukasoma ukapitia tafsiri ya Qur'ani, ukasikia kwenye television hakadha tafsiri katika radio, umpate kuijua hii ninaijua, na imekusogeza karibu zaidi na Allah, hauna wasiwasi na hilo. Sasa kuna aya zingine mpya unazipitia wakati unasoma, na hizo aya huenda zikawa sababu za kuongeza wewe uongofu au hidayah. Vile vile zinakuhitajia uzielewe, huenda baada ya kusoma tafsiri yake, subhanallah, kumbe aya hii ninaisoma kila siku, muradi wake na tafsiri yake ndio hii, ukaongeza amali au mbili au tatu mpya katika maisha yako. Kwa hivyo umezidi kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah zaidi na zaidi. Kwa hiyo nia muhimu kabisa ndugu yangu Muislamu, unasoma kitabu cha Allah ili kitabu hichi kiwe sababu ya hidayah, kuniongoza. Allah anasema nini ndugu zangu Waislamu? Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wanaomcha Allah. Uongofu ina maana kila ukiwa mcha Mungu, ukiwa mwenye kumwogopa Allah, ukawa unasoma kitabu chake, basi kitabu hicho kitakuwa sababu ya kuzidisha hidayah na pamoja na hidayah ulionayo. Hidayah haijakamilika ndugu zangu Waislamu, usifikiri umeshafika, bado. Usijipe daraja. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msisifu usafi amali zenu au nafsi zenu, yeye ndio anayejua nani mcha Mungu zaidi. Sawa? Kwa hivyo wewe unatakiwa unaposoma kitabu cha Allah, soma huku unasema kuna baadhi ya mambo ambayo siyajui, nitayajua leo, yatakuwa sababu ya kuniongeza hidayah na kunikurubisha zaidi na Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi al-Qudusi anasema hivi: ya ibadi kullukum dal, enyi waja wangu nyi wote mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule nitakayemuongoa mimi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kwa hiyo uongofu wako nataka kuanzia hapa, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah, kama yanbaghi lijalali wajhihi wa li'azimi sultanihi. Wallahi, Uislamu wako sio kwa ujanja wako. Uongofu wako kuwa hivi ulivyo, umevaa hijabu, umefuga ndevu, unatoa mawaidha, umefika Makka, umeenda Madina, umefanya hija, umefanya umra, umesoma Qur'ani, sio kwa ujanja wako, ni taufiki ya Allah. Sema alhamdulillah. Katika wakati wewe umefunga, wengine hawafungi, na wanasema bwana, ufunga hii bwana, ukala manjami siwezi, na ni Muislamu huyo. Mimi ukala kiu bwana muda mrefu, najua atiketi yangu inanizuia. Atiketi hata katika kumwasi Allah, ndugu zangu Waislamu, la ilaha au inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu nyie wote ni wapotefu isipokuwa nilimuongoza.
Fastahduni ahdikum, basi nitakeni kuongoza mimi nitawaongozeni. Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma hdina fi man hadait, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Tumeshaomba dua kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia ya 10, tunasoma kitabu cha Allah ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufe tuwe tunasoma kitabu cha Allah. Juzi hapa wewe ufe huku unasoma kitabu cha Allah, labda kwa lugha nyepesi asema hivi, umeukata, umeshaokoka shekhe, biidhnillahi ta'ala. Siingilii kazi ya Allah, lakini yuhsharu almar'u yawma alqiyamati ala ma mata alayhi, mtu siku ya kiyama atafufuliwa kwa jinsi alivyokufa. Aliyekufa mulabbiyan atafufuliwa anasema labbaik allahumma labbaik. Aliyekufa anasoma Qur'ani ataendelea kusoma Qur'ani katika ardhi al-mahshar, katika ardhi ya hisabu atakuwa, au ardhi ya kufufuliwa atakuwa anasoma kitabu cha Allah kama vile alivyokuwa mara yake ya mwisho, kitu chake cha mwisho duniani kufanya nini? Kusoma Qur'ani. Kwa hivyo wewe unatarajiwa kwamba wewe ni katika wale waliokufa kifo sio sawa sawa, ndugu yangu Muislam, anayekufa na jambo la haram na chupa ya pombe mdomoni, na anayekufa huko anasema la ilaha illa Allah, sio sawa sawa. Hal yastawun? Kalla, hawa sawa. Kwa hivyo unaposoma kitabu cha Allah, ewe ndugu yangu Muislam, ni usome ya kwamba ile nia iliyomfikisha Uthman ibn Affan al-Khalifa ar-Rashid radiyallahu ta'ala anhu. Uthman ibn Affan, ndugu zangu Waislamu, aliuawa wakati anasoma kitabu cha Allah. Khalifa wa Mtume, sikia vyema hivyo, sahaba wa Mtume aliyetoa kwa lugha ya leo mamilioni kwa sababu ya Uislamu, tajiri wa matajiri wakati ule, alitoa ngamia wengi kwa sababu ya Uislamu, alichimba visima kwa ajili ya Uislamu, alikuwa ni khalifa wa Mtume, na kabla ya khalifa alikuwa ni mme wa banati wawili wa Mtume. Alipokufa mmoja akamuozesha wa pili. Wewe endelea tu kuwa mme wa banati zangu. Ndio maana watu wanauliza shekhe, watu wanafikiri kwamba haijuzu, wasema kwamba shekhe, hivi inawezekana kumwoa dada baada ya kufa dada yake au baada ya kuwa amemtaliki dada yake? Yani dada katoka kafa au kaachika, aje amuoe dada yake, nafaa? Naam, inajuzu. Na dalili kwanza, Uthman ibn Affan kamuoa binti wa Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki binti wa kwanza, Mtume akasema wewe utaendelea kuwa mme wa banati zangu, akamuoza wa pili. Dalili hapa. Ndio maana Uthman ibn Affan akaitwa nani? Dhunnurain, mwenye nuru mbili. Kapata nuru ngapi? Maana yake Mtume ni nuru baada ya nuru. Kwa hiyo hili swali limejibiwa tayari kwa dalili hiyo, hoja tosha kabisa. Kwa hivyo unaposoma kitabu cha Allah, ewe ndugu yangu Muislamu, soma kwamba mimi naishi na kitabu cha Allah, naandamana nacho, naendelea nacho maisha yangu yote, ili uendelee nacho mpaka mwisho wa pumzi zako za mwisho. Sema insha Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi: am hasiba alladhina ijtarau sayiat an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Asema hivi jalla fi'ala, je, wanafikiri wale waliofanya maovu kuwa tutawafanya kama wale walioamini na kutenda mema, kwamba maisha yao na mauti yao iwe sawa? Ni hukumu mbaya wanayohukumu hawa. Kumbe anayeishi na Qur'an, man shabba ala shay'in shaba alayhi, atakayeilea nafsi yake katika ujana kwa jambo fulani, basi jambo hilo atazeeka nalo, ataendelea nalo toka utotoni. Ni mtu wa Qur'ani, unategemea aweaje huyu? Ataendelea na Qur'ani yake mpaka kufa kwake, kwa sababu ameipenda Qur'ani. Ndio maana wajibu kwa kila Muislamu aache watoto wapende kitabu cha Allah. Kwa hivyo Muislamu, ishi na Qur'ani, weka nia na ishi na Qur'ani na endelea kuandamana nayo mpaka pumzi zako za mwisho, ili nipate kufa na mimi mtu wa Qur'ani, nife na husnul khatima kama alivyokufa nani? Uthman ibn Affan amekufa akiwa anasoma kitabu cha Allah. Ama nia, karibu tumaliza insha Allah taala. Nia muhimu katika nia za Wakati unasoma kitabu cha Allah, ni nia ya wewe unaposoma kitabu cha Allah unasoma maneno ya nani? Hebu ihisishe nafsi yako, usijibu ili swali hivi hivi. Unasoma maneno ya nani? Ya mtungaji fulani wa vitabu vizuri sana, au ni maneno ya nani? Message of God, of Allah, message of Allah, si ndio? Kwa hivyo wewe unatamka, yani mdomo wako, ulimi wako huu unasema yale aliyosema nani? Allah. Hivyo uhisi thamani ya maneno yanayosema. Kwa hivyo wakati unasoma kitabu cha Allah, weka nia kwamba napamba nafsi yangu na upamba ulimi wangu na uremba ulimi wangu kwa kutamka yale maneno ambayo aliyotamka nani, aliyosema nani? Allah. Min fawqi sab'a samawat. Ni uzuri ulioje Allah atupe ruhusa, atupe ruhusa, atufanikishe mimi na wewe kutamka maneno ya Allah. Ni uzuri ulioje. Hebu sema alhamdulillah, sema bismillahir rahmanir rahim. 19 unazo inshallah. Tena ni sababu muhimu kabisa kusoma kitabu cha Allah, au wakati tunasoma tuweke nia ya kuzidi imani. Tumesema kule kwamba hidaya ni kitu cha kuingia katika hidaya, uongofu. Sasa ndani ya uongofu unahitajia imani. Unafahamu? Ni kama vile nyumba umeshaijenga bado hujaipaka rangi, sio? Umefahamu? Kama vile bibi harusi kabla ya kupambwa, sababu ya kwenda katika harusi yake. Kwa hivyo nyumba ukishapaka rangi ndio imependeza, na wewe umeshaingia katika hidaya, na hidaya ya Uislamu, wewe ni Muislamu, sema alhamdulillah. Sasa katika Uislamu wenyewe unatakiwa Uislamu upambwe kwa iman, na iman haiji hivi hivi, ndugu zangu Waislamu. Angalia ewe Muislamu, sema naam, ewe Muislamu. Uislamu haumtoshi mtu ili aende peponi siku ya Kiyama, Uislamu peke yake. Kuna Waislamu walevi, Waislamu wanafanya kabira min al-kabair, waizi, wazinifu, wanywaji pombe, subhanallah, madhambi makubwa ambayo wanayafanya. Tena kuna baadhi ya Waislamu min qaumi Lut alayhi salam. Kwa hiyo sio kweli? Kwa hivyo hawa wapo, hawa wapo. Sasa Uislamu wenyewe hautoshi. Ndani ya Uislamu humo humo lazima tujipambe na imani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika sura At-Tauba anasema hivi, wa idha ma unzilat sura, anawazungumzia wanafiki hao, sura al-munafiqin inaitwa katika majina yake mengine, au al-fadhiha, iliyowafedhehesha wanafiki, sura At-Tauba. Wa idha ma unzilat sura faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, eti inapoteremka sikiliza wanafiki hao, eti inapoteremka aya au sura wanaanza kuulizana, nani kati yenu hii sura imemuongeza imani? Nani, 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 nani? Ina maana wanakiri, wanaendelea kukiri unafiki wao kwamba sisi wanafiki. Sasa nani kama vile wanamhofia je, mmoja wenu akakufuru unafiki sio kufuru Allah, kufuru unafiki, akatoka katika kundi lao. Kwa wanasema ayyukum zadatu hadhihi imana, yastahzi'un, wanafanya istihzai, nani mmoja wenu miongoni mwa wanafiki sura hii iliyoteremshwa Muhammad imeongeza imani? Nani? Ama Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, fa amma alladhina amanu Allahumma ij'alna minhum, sema amin. Ama wale walioamini wakamwamini Mwenyezi Mungu na vitabu vyake na mitume wake na yaumul akhir na qadri khairi wa sharri min Allah ta'ala. Hawa amma alladhina fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fazadatuhum imana wa hum yastabshirun. Utakuta aya baada aya inamuongeza nini? Dozi ya imani, dozi ya imani, dozi ya imani. Lakini unapoisoma Qur'ani ili uzipate hizi dozi zikuingie sawa, lazima uwe unaizingatia na unajua amri zake na makatazo yake na unajua tafsiri yake. Sema insha Allah taala. Kwa hivyo weka nia kwamba mimi nasoma kitabu cha Allah ili niongeze nini? Imani baada ya hidayah yangu. Nia ya bado nia tatu tunamaliza. Tunakwenda vizuri, mnapata faida, alhamdulillah. Nia nambari 13. Ama Hii nia ni katika nia muhimu kabisa. Wewe upo hapa kwa sababu gani? Umekuja muhadharani kwa sababu ya kupata elimu, kumjua Allah, kujua sunna za Mtume, si ndio? Umekuja kwa nia hiyo, basi pia ni nia muhimu kabisa katika nia za kusoma wakati unasoma Qur'an, uzidi ilmu, anazida au nazdada ilmu, na tuzidi elimu tupate kumjua Allah ili tumhofu, ili tumfate amri zake, tupate kumjua Muhammad an-nabiy al-khatam sallallahu alaihi wasallam, tujue sunna zake. Allah kamtaja vipi mtume katika kitabu chake? Wa atiu Allah wa atiu rasula, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio maana akasema mwenyewe nimepewa Qur'ani na Qur'ani nyingine pamoja nayo. Maana kitabu cha Allah kitabu chenyewe, Qur'ani nyingine sunna yake ambayo inatufafanulia amri nyingi katika Qur'ani na inatupa amri zingine zinazohusu mtume mwenyewe. Kumtii Mwenyezi Mungu ni wajibu na kumtii mtume ni wajibu vile vile kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nia namba 13 ni kwamba mtu unaposoma kitabu cha Allah tunataka tuzinduke, tujue, tuzidi elimu ili tukitafuta hukumu ya jambo lolote lile pahala popote pale, tunakuwa tunalitoa katika msingi wake asili ambao ni kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah, hata kama kuna kitendo fulani mbele yako, ili nilishasoma katika kitabu cha Allah kwamba limekatazwa, hili nimesoma, jamani, ona kule kuna hakadha na kadha na kadha, twendeni jamani. Kwa nini? Kitabu cha Allah kinasema tukifanya hivi na hivi na hivi tutapata thawabu kadha kadha kadha, twendeni. Umeshajua kitabu cha Allah kina kuhimiza kwenda kufanya. Kwa hivyo soma kitabu cha Allah wakati unakisoma, ikiwa Ramadhani au nje ya Ramadhani, soma ya kwamba wewe, mimi nataka nimjue Allah au nizidi elimu. Na katika kitabu cha Allah chenyewe Allah anakuja kusema wa qul rabbi zidni ilma, na omba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba akuzidishe elimu pamoja na elimu. Usijifanye alim nimeshafika. Hapana, hapana, hapana. Bado elimu ya binadamu nzima, ndugu zangu Waislamu, ni kama tone katika bahari zote alizoziumba Allah. Tone moja, kama tone moja katika bahari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba. Kwa hivyo itumie Qur'ani kwa kama vile alivyotaka. Nia ya kabla ya mwisho, ndugu zangu Waislamu, nia nambari 14. Yaani ndugu yangu Muislamu, nani wewe? Ni nani wewe baada ya leo utapoanza kusoma kitabu cha Allah? Ni thawabu ngapi? Lakini nataka nikunong'oneze kitu kimoja muhimu sana. Huenda ukukusanya nia zote hizi na usipate thawabu zake. Shehe, mbona sasa mwisho unakuja kusema hivi? Yaani toka asubuhi hapa tupo sisi tumewaiwai hapa, afu mwisho, kwa sababu jamani, watu wa mkono kwa mkono hadi peponi. Mnajua namna gani mimi nawaenzi. Sitaki mkaenda mkawa mnatoka toka hapa hivi hivi. Hapana, tuko sambamba katika kuelewa kila kitu sawa sawa inshallah. Sio inshallah. Niambieni nyie wenyewe. Haya, umekusanya nia zote hizi ukawa hauna ikhlas. Mmeona utakasaji wa amali wakati unafanya unafanya tu ni morali? Hapana. Kwanza, wama umiru illa liya'budu Allah ikhlasi, ikhlasi. Ndio maana katika dua isome hata kwa lugha yako mwenyewe ya Kiswahili. Isikilize dua hii kwangu, naanza kuiomba kuanzia leo, sema insha Allah. Dua inasema hivi: ya Rabbi, usijaalie yoyote yule pamoja na wewe katika amali ninayoifanya. Narudia tena, ya Rabbi, usijaalie kiwango au nasibu ya yoyote yule pamoja na wewe katika amali hii. Ina maana gani? Niifanye kwa ajili yako wewe tu, nisifanye kwa ajili ya mtu mwingine. Yani asipate mtu mwingine au kitu chochote kile nasibu hata ya chembe chembe hai ya amali hii iwe ya kwako tu. Allahumma la taj'al li ahadin siwaka nasiban min amali. Tena, Allahumma la taj'al li ahadin ghayraka nasiban fi hadha al-amal. Ndio maana hata unapokuja kusimama mbele ya Allah kwa sababu ya kusali, Mnong'oneze Allah kabla ya kusoma, kuanza kuingia katika sala yenyewe. Haya maneno sio ya ndani ya sala, nong'oneza mwenyewe kwanza. Sema ya Rabbi, usijalie yoyote pamoja na wewe katika sala ana nasibu peke yako. Pili, ya Rabbi, kifanye kisimamo changu mbele yako kizuri kama unavyokipenda. Umepata kitu? Yani nisimame hapa mbele yako ya Rabbi kama unavyopenda wewe, nipe hiyo, nizawadie hilo. Kwa hiyo utasimama kwa unyenyekevu, tena utaleta ikhlas, kwa sababu mwanzo wa sala umeshajikumbusha kitu ambacho kinaitwa nini? Ikhlasi, utakasaji wa ile amali ambayo unayoifanya. Sasa ikhlas, pamoja na yote haya Waislamu, tulete nini? Tulete nini? Ikhlas, ili haya yakubalike na yaende sawa. Nia ya kabla ya mwisho, ndugu zangu Waislamu, min niyat, tupate fadhila kubwa na ili tupate kuwa tulioteuliwa na kuchaguliwa na Allah. Ya Allah, ya Allah, hebu sikiliza haya maneno, yapokee moyoni ewe Muislamu. Uchaguliwe wewe na Allah, ulimi wako wenye kusoma maneno yake, baina ya watu ambao wameghafilishwa na dunia, baina ya makafiri. Wewe leo statistics zinasema au sensa ya dunia nzima, jana au juzi imetolewa na Umoja wa Mataifa, wanasema leo duniani sisi binadamu tupo 7 billions, 7 milyar shakhs insan ala wajh hadhihi albasita, 7 billion, bilioni 7, sio milioni, bilioni 7. Katika bilioni 7 hao uchaguliwe wewe usome maneno ya Allah, sio wengine. Unaambiwa Waislamu leo tuko bilioni 1 na milioni kadha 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 kadha. Waislamu ina maana bilioni 5 pointi kadha kadha kadha, wote hao bado sio Waislamu. Mmeona? Sasa umechaguliwa wewe katika bilioni hili, tena katika bilioni hilo hilo kuna mamilioni ambao hawasomi kitabu cha Allah na ni Waislamu, wako mbali kabisa. Mwenyezi Mungu awarudishe Waislamu katika Uislamu wa haki, semeni amin. Sasa Mtume anasema hivi, ndugu zangu Waislamu, na kuomba haya maneno yapokee kwa moyo wako, sema insha Allah. Sikiliza, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri haya maneno. Mtume anasema hivi, ndugu zangu Waislamu, akiwaambia sahaba zake, akituambia sisi pia, inna lillahi ahlin minan nas, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake kati ya watu. Ina maana gani? Ana ahli wake kati ya watu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakauliza, man hum ya Rasul Allah, ni nani hao? Tupe sifa zao, tujulishe ni nani. Na masahaba na mimi na wewe tunapouliza tukawa tuna kiherehere kujua ni nani hao, tusipate kuwajua tu, tuwajue ili tupate kufanana nao, si ndio? Sasa masahaba walikuwa wanauliza ni nani hao ili wawe nao na wafanane nao. Wakamuuliza Mtume, ni nani hao watu wa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hum ahlul Quran, hao ni watu wa Qurani. Hum ahlullahi wa khasatu, hao ni watu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tena watu hao ni watu hasa sana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tena ni watu wa karibu naye sana. Watu wa karibu na nani jamani? Wa karibu na nani? Wa karibu na nani? Wa karibu na Allah. Wewe hivi unategemea siku ya kiyama kwenda wapi? Ukiwa tayari umeshakuwa mtu wa Allah, unakwenda wapi? Hivi Allah atamwadhibu mtu wake? Atamwadhibu waliyu min awliyai? Never. Anamuadhibu yule atakayekuwa mbali naye, hamwadhibu aliyekuwa karibu naye. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hata huzuni haitowafika. Ulaika hum anha mubadun, watakaa mbali kabisa na adhabu na ghadhabu za Allah, watakuwa katika rehma. Nia ya mwisho ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo kwanza tujitahidi kuwa watu wa Allah kwa kupitia nini? Kusoma sana kitabu chake, sawa, na kuelewa na kuzingatia hizi nia ambazo tumezungumza katika mada leo. Katika a'zam niyat, ndugu zangu Waislamu, Katika a'zam niyat, nia zilizokuwa kubwa kabisa katika mada yetu ya leo, annana nataabad Allah subhanahu wa ta'ala biqiraati alquran. Tumesema kwamba ibada ni nyingi, na katika ibada kubwa na tukufu ni kusoma kitabu cha Allah. Jamani, kusoma kitabu cha Allah ni ibada mojawapo katika ibada, sio? Mnafahamu? Kusoma kitabu cha Allah, wewe wakati unasoma kitabu cha Allah weka ni kama mimi sasa hivi naabudu, sio? Mnafahamu? Weka nia kama mimi sasa hivi niko katika ibada, katika ibada ambazo Allah anataka nizitekeleze, utapata thawabu ya hilo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi, warattili alqur'ana tartila, nasoma Qur'ani kama ilivyo, kama inavyotakiwa yenyewe, zile makharij alhuruf. Nendeni katika madrasa za Qur'ani, utakapokuwa umri wako jitahidi angalau, ndugu zangu Waislamu, zile sura tunazozisoma wakati tunasali tuzilete sawa. Hadi leo bado unasema wala dhalin, hadi lini? Siende kataishi kwa mwalimu iwe wala dha, iwe dhali itoke, ufundishe kusema dha. Hadi leo bado wadhalin wadhalin wala dhalin, hadi lini? Sio dhalin, hakuna dhali pale, kuna dhad. Kwa hivyo ili kosa ni kosa moja katika makosa ambayo yanaonekana hapa na pale au yanasikilizika. Wallahi ndugu zangu Waislamu, mambo mengi sana ambayo takiwa tuyasome na tuyaelewe ili tupate kusali sawa sawa na kusoma Qur'ani sawa sawa kama vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ambao tupo ndani yake ni mwezi wa Qur'ani. Uradi leo tarehe 14 nusu ya mwezi, na tuseme alhamdulillah ya kwamba bado tunao wakati wa kusoma at least angalau majuzu 16 yaliyobaki au 15 yaliyobaki, kama mwezi wa Ramadhani utakuwa siku 29, utasoma Qur'ani kwa nia hizi. Utasoma Qur'ani kwa nia hizi, na insha Allah taala baada ya muda nitakutumieni mukhtasar wa darsa ulioandikwa ili na nyinyi mtumie katika magrupu yenu ile mukhtasara yenyewe, kwa sababu ipo muhadhara wa kusikiliza baada, na ndio uzuri wa mitandao mbalimbali ya kisasa imetusaidia sana katika, yani wewe baada ya kusikia darsa, baada ya muda sio mrefu inshallah taala, ikifika nyumbani utapata mukhtasar wa darsa leo umeandikwa, ili ukae nyumbani usema nia hii na hii na hii, utakuwa umesikiliza na umesoma, sidhani kama yatatoka tena na utaanza kuyafanya kazi insha Allah taala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, tuwe katika wale ambao wana rattil Qur'an tartila, na katika wale ambao wanaposoma Qur'ani wanajua maagizo yake, wanayafuata, wanajua makatazo yake, wanayaacha, na wanajua Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha nini katika kila aya, na wanasoma kitabu cha Allah kama vile alivyokuwa akisoma Mtume, tena wakapamba maisha yao kwa Qur'ani, tabia zao zikawa ni Qur'ani yenye kutembea katika ardhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه ربنا كما تحب ربنا وترضى، وصل عليه تسليما كثيرا مزيدا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وذهاب همومنا وأحزاننا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل واسكننا به الظلل واحشرنا به مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم ربنا انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والكافرين. اللهم أعز الإسلام في غزة، اللهم أعز المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم صب عليهم سوط عذاب، اللهم صب عليهم سوط عذاب، اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فاجعل كيده في نحره. اللهم اجعل تدبيره تدميره، اللهم اجعل تدبيره تدميره، اللهم اجعل تدبيره تدميرا لاقتصاده، تدميرا لسياساته، تدميرا لجيشه. اللهم ردهم ردا، اللهم رد كيده في نحوره، اللهم كيد في نحورهم. اللهم آوي إخواننا في فلسطين، اللهم آوهم فليس لهم آو يا رب العالمين. اللهم أطعمهم، اللهم اسقهم، اللهم استرهم، اللهم ألبسهم لباس العفاف، اللهم اجعلهم من الذين صاموا فقبلت صيامهم، اللهم اجعلهم ممن قاموا فقبلت قيامهم، اللهم اجعلهم منتصر، اللهم نصرك الذي وعدت، اللهم نصرك الذي وعدت، اللهم نصرك الذي وعدت، اللهم نصرك الذي وعدت إخواننا في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وإسلام tuseme pamoja, حسبنا الله ونعم الوكيل.